Kanyaga twende, siku zisonge, ndo tunavyoishi sisi. Shida na dhiki tunaishi nazo, tena kibishi tu. Wasaka tonge, siku zisonge, ndo kina sisi, yeah.
Vijana leo hawaonekani kabisa hapa maskani.
Da, na unajua leo mnyama Simba Sports Club anacheza leo.
Hivi anacheza saa hizi kwani?
Hamna saa moja.
Saa moja? Saa moja watu saa hizi wameenda wapi?
Si harakati? Mzee si mjini hapa.
Harakati na wala na harakati gani? Petia na harakati au Bobo?
Bobo na mpira wapi na wapi?
Kanishangae sasa.
Ya ndugu yangu mangu nina jambo hiyo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Mdogo wangu Peti sasa hivi amechanganyikiwa ndugu yangu. Uchizi sio uchizi, utaila sio utaila. Mapenzi yanamchanganya mdogo wangu.
Kitu ambacho ufahamu, Peti ni mpuuzi. Tena katika vijana wapuuzi katika umtaa, Peti mimi naweza nikamweka nambari moja. Yaani anavyomng'ang'ania yule binti Sarafina, huo ugonjwa sihitaji kabisa kuusikia.
Kwa nini umuita Peti mpuuzi na hana akili kabisa?
Swali zuri. Kwani hakuna kijana ambaye ajue kama Peti hapa mtaani analea mimba za watu? Tena isitoshe kabisa hiki kitu kinachoendelea sasa hivi ukijui.
Nakisikia sikia juu juu tu ila sina uhakika nacho.
Sasa ratiba ndio ipo hivyo. Basi ndio hivyo. Sarafina kaamua kutoa ujauzito.
Eh?
La la.
Bwana we.
Hii. Ametoa tena huo ujauzito kipindi unatolewa alousimamia kuutoa ni Bobo. Yaani Bobo ndo alikuwa in charge. Na tena nikufichulie siri.
Wewe
Chabi alikuwepo. Ai, friji aligandishi.
Mama yangu tena alipozi. Chabi pia alikuwepo.
Alikuwepo.
Hao ndio wamechangia kumtoa mimba yule mwanamke, ndio wamechangia hao wawili hao.
Chabi amenifuata na Chabi ameniambia alikuwepo Bobo ndo alikuwa anasimamia, na siku hiyo Bobo alimfuata na Lubaba. Kwa hiyo alikuwepo Chabi, Lubaba na Bobo.
Hiyo yote kamati ya roho mbaya hii kaka.
Na yule binti asipopona. Hey. Jiangalie maana na yeye pia vile vile ni kiwembe.
Mimi tena kaka?
Kwani haijulikani kiwembe?
Kaka yeye mbea, hem tuongee maswala yetu mimi na wewe. Haya mimi achana nayo, haya kuhusu kabisa. Aha. Hivi naye mambo yako. Endelea kaka.
Sasa mimi nishauri tu kitu kimoja kwamba kama ikitokea Sarafina akipona, kama ikitokea Peti aweze kuachana naye tu yule mwanamke, maana sioni mimi kuwa yule ni binti sahihi kwa Peti. Na vile vile Sarafina kama atakufa, Chabi, Lubaba, kesi wanayo. Hey, watajua pa kukimbilia. Ila nimesikia juzi Peti alikuwa anamkimbiza Chabi huko na mapanga sijui na marungu, yani kashakuwa mwenda azimu kwa ajili upuuzi mtupu.
Yule mdogo wangu ana shida na sometimes ana shida ndogo ndogo mapenzi.
Ni sahihi.
Ana umeshtua labda umeshtua babu naye tena lenyewe mbaya mpitani.
Oa. Nakuja, si nilikwambia nakuja hapo. Asa hivi na wewe. Hapo.
Mola niombe radhi labda nazi nimetia.
Mimi nimekosea wapi? Mwanamke nampenda. Mwanamke namjali. Mwanamke namthamini. Nampambania kwenye kila hali. Lakini leo mimi malipo yangu ndo haya. Wapi ambapo mimi nimekosea? Alafu kwani mapenzi ni nini? Nini maana ya mapenzi kichaa wangu? Nini maana ya mapenzi?
Mbona unatuchanganya? Eh? Mbona unatuchanganya? Kila mtu ukimuuliza anasema maana yake. Kila mtu ukimuuliza anataja maana yake. Kila mtu anataja maana yake. Wapi mimi nilipokosea? Lakini kwa nini anashindwa mimi kuheshimu hisia zangu? Anashindwa kuniheshimu mimi. Mimi nahangaika kwa sababu yake. Nateseka kwa sababu yake. Lakini yote hayo yeye anakuja kunitenda haya. Haya mimi ndo malipo yangu. Haya mimi ndo malipo yangu. Ah! Nini nilichokosea mimi? Nini?
Peti. Peti mdogo wangu. Tulia kwanza. Shida nini? Yaani Peti sasa hivi umekuwa kama chizi yani, unaongea peke yako, unalia peke yako. Eh?
Ah!
Au ni kwa sababu ya Sarafina? Au ni huyo Sarafina? Bro, tulia. Eh? Najua Sarafina utampata tu muda si mrefu. Relax.
Sarafina!
Sikiliza. Kaka nimefika hapa. Acha hizo. Mtoto wa kiume wewe jikaze. Peti. Peti. Subiri. Tulia, tulia, Peti, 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 utajiza watu.
Yaani bora tu umekuja, maana kidogo niondoke hapa nilipo. Vipi, uko poa?
Niko poa sijui.
Sasa mdogo wangu, kuna maswali naomba unijibu. Nahitaji sana msaada wako. Unajua kuna kitu najiuliza lakini bado sijapata majibu.
Sijani hicho dadangu.
Hivi unamjua ni mdada gani aliyempa Chabi dawa
Shabi.
za Sarafina?
Alimpatia Chabi dawa. Kuna mda fulani anaitwa Kidawa. Ndo anauza dawa ambazo ni feki. Kwa hiyo Chabi ndo alienda kuchukua madawa hizo na alienda mara mbili. Mara ya kwanza alienda kuchukua dawa ambazo ni za kutoa mimba na mara ya pili akaenda kuchukua dawa ambazo za maumivu, za kutuliza maumivu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Sarafina atakuwa yupo hatarini sana. Ama amekufa ama sasa hivi atakuwa anapitia maumivu ambayo ni magumu sana.
Do. Hivi unaweza kuniambia nani alimuelekeza aende huko?
Sijajua. Maana nani Chabi anajua siri yote. Sijajua kwa kweli. Kwa Sarafina sasa hivi atakuwa yupo kwenye matatizo makubwa sana. Sana. Umeona?
Hii mbona ngumu? Najiuliza nashindwa kuelewa. Ila hakuna shida mdogo wangu. Hakuna tatizo. Nilichokuwa nakitaka nimekipata. Asante sana, nashukuru.
Nitafuatilia mwenyewe, sawa?
Poa.
Haya, poa, asante. Nakushukuru. Haya, poa, mimi naondoka hivi.
Poa, baadaye.
Haya.
Tunaishi nazo tena kibishi tu.
Chabi, nikwambie kitu. Kulia sio suluhisho. Kulia si kwamba utatatua tatizo ambalo liko mbele yako. Sijui umeelewa? Bali kulia ni udhaifu. Kitu pekee hapa ambacho kinatakiwa kifanyike ni kujua ni namna gani tunaweza tukastiri hili jambo. Jambo likaendelea kuwa siri kati yetu sisi watu hawa watatu. Yaani mimi, wewe na Rubaba. Hii ni cheni yetu wote. Kwa hiyo yeyote atakayetoa siri hii basi katuangamiza sisi sote. Kwa hiyo utakapokuwa unajiliza hapo, unajiliza, unajiliza, mwisho wa siku hamna kitu kinachotokea. Kama imeshatokea imeshatokea, kashakufa yule.
Bobo, Bobo nimeua. Afu Bobo nimeua kupitia mikono yangu. Baba, Sara ni zaidi ya rafiki. Namchukulia kama ndugu. Sina mtu wa kupiga naye stori sasa. Mimi niko mwenyewe Bobo, unajua. Mimi siko na mama, siko na baba. Sara tu alikuwa zaidi ya mama kwangu. Mimi siko na Sara. Alafu ukiangalia maiti iko ndani kwangu mpaka muda huu. Nimemkosea Mungu mimi. Baba, jaribu kufanya kiatu changu hata kimoja basi.
Chabi, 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 Chabi. Yaani sasa unataka tufanyaje? Hebu niambie wewe unavyofikiria unataka tufanyaje? Kama ile kosa ni kosa la kwetu wote. Unaposema umeua, umeua peke yako? Umeua peke yako? Wote watatu, Chabi, wote watatu. Wewe kinachotakiwa saa hizi ni kuangalia namna gani tunaweza tukaenda kustiri ule mwili. Basi. Lakini ukianza kulia sijui ni nini nini na nini, ambia kinachohitajika wewe ni kupiga moyo konde, tuangalie namna gani tunaweza tukalisongesha ile gurudumu. My dear,
Bobo, Sara kwangu mimi kama mama.
usisahau pia mimi yule alikuwa mpenzi wangu ujue.
Wewe mpenzi.
Nje na mpenzi ana kiumbe changu tumboni ujue. Wewe unadhani mimi na feeling bad kiasi gani? Lakini uone mimi ninavyovumilia, uone mimi ninavyopiga moyo konde.
Baba umeniingiza kwenye matatizo Bobo. Baba nina hatia mimi. Kiangalia mpaka dakika hii maiti iko ndani mwangu.
Basi na mimi nalia. Ndio unavyotaka hivyo. Wote tukilia hapa nani ambaye atakaweza kumsaidia mwenzie? Unavyofikiria wewe? Kaza.
Yote umetaka wewe. Yote umetaka wewe.
Ngoja nikwambie kitu kizuri Chabi. Sawa. Hebu be strong. Sawa. Hebu piga moyo konde. Hili kosa la kwetu wote ujue. Hapa natakiwa tuangalie namna gani tunaweza tukaustiri ule mwili tu basi.
Sisi shida na dhiki tunaishi nazo tena kibishi.
Nashukuru Mungu sana kuona siku ya leo nimeweza kukutana na wewe tena. Vipi lakini
Salama tu.
utokapo,
Safi.
sijui unaweza ukanipa muda wako kidogo kunisikiliza?
Ndio maana niko hapa.
Shakira, wewe ni mwanamke mzuri sana, mzuri tena mzuri sana. Nashangaa uzuri wako unataka kupoteza hivi hivi. Jua kuna wanaume wachezeaji na kuna wanaume wauaji. Naomba utambue. Nia ya kuweza kukusimamisha wewe hapa au ya kuongea na wewe maneno haya, sina mengi sana kwa upande wako wewe, ila nahisi wewe utakuwa ni wa ndoto zangu mimi. Shakira, kwa neno fupi tu moja, mimi nataka kukupenda sana Shakira. Nahitaji kutengeneza familia na wewe. Nimetokewa sana kuvutiwa sana na wewe kiukweli, yani kutoka ndani ya moyo wangu, na sitamani hata kukukosa. Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Labda uniambie umenielewa vipi, maana unavyoitikia naona kama sijafikisha ujumbe wangu vizuri kwako wewe.
Si nimekuwa kukusikiliza haya maneno yako.
Kwa hiyo umenielewa vipi?
Nimekusikiliza lakini mimi nataka nikuge tu jibu moja tu. Ushachelewa.
Unaposema kwamba nimechelewa, sijajua ni nini unachomaanisha. Mimi naona bado sijachelewa, bado kabisa. Kwa kuwa bado upo kwenu Shakira, haujaolewa wewe, upo nyumbani. Sasa nimechelewa wapi mimi?
Mimi na mtu wangu.
Sasa mimi nimechelewa vipi? Mimi sina lengo baya kwako wewe. Mama, mimi nahitaji uwe mke kabisa, nikuoe kabisa. Kwa hiyo sifikirii kukuacha au kukuchezea kama vijana wengine. Mimi si mtu wa design hiyo. Naomba unielewe hisia zangu hizi. Sifanye hivyo Shakira. Hata Mungu mwenyewe anakuambia kwamba muangalie yule mtu mwenye nia, kwenye nia siku zote kuna njia. Usinifanyie hivyo.
Hapana, ushachelewa. Mimi na mtu wangu.
Yaani kiukweli kusema hiyo nimechelewa ndio sitaki kusikia.
Kwa nini?
Kwa nini usifanye hata kunidanganya na ng'ombe basi nitakufikiria, basi nitakudanganya danganya. Hivyo nataka jibu kama hilo, lakini hebu nisikilize basi, nipe nafasi hata dakika moja tu ili ujue umuhimu wangu kwako wewe.
Nikikwambia nitakufikiria nitakudanganya.
Ila
Na mtu wangu umechelewa.
kwa hiyo kwamba siwezi kupata nafasi tena. Kila siku mimi tu, mimi tu, mimi tu ndo kataliwa, mimi tu. Huyu takula naye sahani moja, mimi nakwambia.
Ndo kina sisi, yeah. Mamwera mamruki tunaishi nao na tuko busy tu. Kwetu hatokei rahisi, hatokei wazi.
Blaza Bobo.
Poa.
Good.
Nyama.
Ah, sana wapi?
Hapa kuna mwanangu mmoja hivi na mwai dakika 0.
Yeah.
Amemcheki hapa.
Da.
Afu mgeni mtu wenyewe sasa.
Sema blaza, umejua kuua kibingwa. Ah, bwana, mimi nataka nizungumzie issue ya Sarafina.
Sawa.
Bro, yaani wewe unafahamu fika kwa Sarafina kule alipo kwa Chabi. Mimi ningeona
Poa, dakika chache nakuja hapo, dakika chache.
Bobo.
Dakika chache hapo kuna mwana kidogo na jana mbili tatu. Pole poa. Nielekeze bosi wangu.
Blaza Bobo, mimi nafahamu fika kwamba wewe ndio ulikuwa unasimamia mpango wa kumtoa Sarafina ujauzito. Iko kitu mimi nakifahamu. Sasa si kitu kizuri ambacho unachokifanya. Mchukue tu ule Sarafina mpeleke kwa Peti, maana Peti anaumia sasa hivi kaa vile chizi, analia ovyo, mara atembee na mapanga. Sio mambo mazuri, afu wewe ndo bro. Na kama ndo hivyo unategemea uje kuwa mfalme Kijora. Hivi ni kweli?
Basi mimi leo ngoja nikupe ukweli na uwazi ili uweze kufahamu, kwa sababu nyinyi vijana mnakaa kijiweni mnadanganyana, 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. We, nani kakwambia?
Moja jumlisha moja sana 11 mdogo wangu. Sijui umeelewa? Ngoja nikupe hii ili ukawape na wenzio pia. Ishu nzima inayoendelea kuhusu huyo Sarafina, sawa? Kutoka kwa hiyo mimba yake ama sijui kutoka kwa hiyo mimba yake, mimi sihusiki. Listen nikwambie bro. Sawa? Yaani kama wewe ulivyohusishwa katika hili swala, sawa? Hata mimi pia nilihusishwa hivyo hivyo. Ila kilichotokea mpaka dakika hii, baada ya wale watu kugundua kabisa kwamba hapa mission failed. Sawa? Mission failed. Kilichotokea wakaamua kunipigia mimi simu ili kutaka kuniingiza katika mchezo wao. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi na akili nyingi bro, nika escape huu mchezo. Nika escape. Kwa hiyo unataka kuniambiaje hapa?
Sasa mimi nikwambie nini hapo Blaza Bobo? Yaani mimi ninachomaanisha hapa, muachie Sarafina. Kamchukue Sarafina mule kwa Chabi ulipomweka mule ndani, umwachie au umchukue Peti umpeleke pale akamchukue mwanamke wake. Lakini sio hivi mtaani sasa hivi Peti anatembea na mapanga, anakaa mwenyewe maskani, anavurugwa, analia muda wote ukimuona kisilani. Hivi wewe blaza, unaona ni jambo zuri kabisa? Murudishe yule Sarafina, la sivyo mimi nitamfuata Peti na kwenda kumwambia kuwa Sarafina yupo kwa Chabi na alofanya huu mpango ni Bobo.
Listen kitu kimoja Juju. Usimfuate Peti peke yake. Labda tu mimi nikushauri kitu kidogo kizuri. Anzia kituo cha anzia serikali za mtaa. Sawa? Ukitoka serikali za mtaa nenda polisi. Ukitoka polisi mchukue nao ndugu yako sijui ndo ambaye huyo nani sijui unaoita Peti huyo Kiza. Sawa? Mchukue. Sawa? Nendeni mtakapopajua. Ila mchezo kama nilivyokuelekeza, mimi sihusiki. Na kama ukijaribu kufanya hicho kitu, bro, kitakachokukuta utajikuta unamsababishia matatizo makubwa yule binti Chabi ya kwenda polisi. Sijui unanielewa? Yule binti mtamtia matatizoni kwa sababu michezo yao ya kijinga, tamaa tamaa zao ndio zilizopelekea majanga yote kutokea. So be careful. Utajikuta unampoteza huyo chausikiza wako, huyo binti Chabi na huyo demu wenu wa taifa huyo, cha wote huyo. Oya bro, utanikuta kule nipo busy na mambo yangu. Lakini huo ndio ukweli.
Yaani kama hivyo ndio utakuwa wewe mfalme kijana.
Oya, niko njiani.
Bro wewe jao sana. Ila Blaza Bobo na wewe umbo.
Oya, nakuja, niko njiani.
Na utaona mzigo utavoshushwa hadharani.
Asifa mbaya tundu pana stahiri, wanapita pachafu, yani level za chini ndo natokea mimi, yeah. Panaitwa Swahilini.
Mdogo wangu, sikia nikwambie. Kunakoelekea unaniharibia mimi, unajaribia na wewe mwenyewe. Wewe pigo unalotaka kuniletea mimi ni za kishamba, alafu unaofanya wewe ni upumbavu. Sijui unanielewa? Sijui una mata ninachokwambia. Habari za kukaa mtaani, boy yoyote yule atakaye kukuta akakubananisha akakuuliza kuhusu mimi, unaropoka. Iko hivi, kinachoendelea mtaani kuhusu mimi kumtoa mimba Sarafina nakijua. Usitake kusema unataka ukatae. Juzi nimekushuhudia na umerekodiwa. Petika kubananisha kichochoroni, unatetema, sijui na degedege, sijui ni malaria imepanda, utajua wewe. Ukalopoka, Chabi kaenda kwa Kidawa, kachukua vidonge vya kutoa mimba, kampelekea Sarafina kaenda kutoa. Una uhakika gani? Ha? Naongea na wewe usinitizame.
Jamani, mimi sijasema chochote.
Wewe hujasema chochote kitu gani? Wewe hujamfuata Peti ukamwambia? Wewe Peti hajakubananisha ukamwambia?
Sijamwambia.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Wewe wanaokubananisha unawauliza, wanakuuliza, unawapa majibu. Kuna wengine wanakurekodi mdogo wangu. Kuwa makini. Sikia nikwambie.
Sikatai kwa Kidawa nimeenda. Sikatai kwamba nimenunua vidonge vya kutoa mimba. Nimenunua, ila aliyetoa mimba ni mimi mwenyewe. Sijui unaelewa? Sijui unanifahamu? Niliyetoa mimba ni mimi mwenyewe. Habari za kukaa kukutana na Peti namwambia, kukutana na Juju namwambia, kukutana na Lubaba namwambia, kukutana na G namwambia, kukutana na Bobo namwambia. Mwanzo mwisho leo. Kwa hiyo polisi watakapokuja getoni kwangu kuja kunishika, yani ni mimi, wewe na uliowapelekea wote, akiwepo Peti, wote tunaenda kulala kituoni. Sitakubali nikalale peke yangu. Kwani unakujua anapofanya kazi mama yako na pajua. Kwa direct nitakuja kwenu. Nikikukosa kwenu nitamfuata moja kwa moja mama yako.
Mbona mimi sijasema chochote
Mbona mimi sijasema chochote
na sijui chochote kinachoendelea?
na sijui chochote kinachoendelea? Na hili soo hapa kati unalonibambikizia, wote tunaenda kulala stakishari. Sawa mama? Hutanisikia nimekufuata, nimekwambia tena kuhusu hichi nilichokiongelea hapa. Hutasikia nimekufuata kuhusu chochote. Kuwa makini. Kuwa makini. Naondoka. Nikija kusikia tena sitaongea na wewe kwa mdomo. Sawa? Yaani sitaongea na wewe na mdomo kabisa yani. Nikija kukamatwa mimi, jua na wewe upo. Kwa sababu wewe ndo mzungumzaji. Alafu watu wanakurekodi usichokijua mdogo wangu. Kuwa makini. Watakaponifuata wakanikamata, ujue tunaenda wote kituoni.
Sasa jamani, mimi nimekosa nini?
Umekosa nini ujue unachokifanya? Yaani watakapokuja kunitia pingu, kwani unapajua ni mkubwa wako namjua. Tunaenda kulala wote kituoni. Sitakubali kusingiziwa upumbavu. Kuwa makini mdogo wangu. Kitakachokukuta utajijua mwenyewe. Mimi naondoka.
Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi pisi, kingine mimi sina, sina, sina. Ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, yeah. Mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, yeah.